Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo kuamka salama na kuwa na shughuli hii ambayo tunaendelea nayo hapa kisiwani Pemba, shughuli ya kheri ambayo inatuelekeza kwenda kwa ndugu zetu, kwenda kuwapa msaada mbalimbali ambayo inahitajika kwao, na sisi kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kazi njema utakayofanya ukakosa na wewe kupata chochote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuna mahitajio na sisi ambayo tunataka tuyapate kutokana na amali ambayo tunaifanya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika amali zetu hizo. Leo tutakuwa katika eneo la mkoani ambako ndiko makao tulikofikia, na kama tunavyojua katika sehemu ya mkoani kuna maeneo tofauti ambayo inabidi tuyaendee nayo. Tumeamka na siku yenye mvua, lakini kazi vile vile tunataka tuifanye. Mvua nayo ni neema kwa upande wake, lakini vile vile na watu wanahitaji kutokana na hali halisi iliyopo. Na hapa mkoani tunategemea kuwa na nyumba 450 ambazo inabidi tuzipitie. Kazi hii ya nyumba 450 inafanywa na watu watano ambao huwa tunagawana kwa mujibu wa hali zetu na kuzunguka katika sehemu ya nyumba moja baada ya nyingine, ili kila mmoja kuhakikisha kwamba amepatiwa kitambulisho cha kuja kuchukua reshani yake au sadaka yake. Kitu kimoja ambacho tunaweza tukaulizana, kwa nini tunatoa vipande kuwapa watu? Kama tunavyojua kwamba jamii au watu ni wengi mno. Kwa hiyo tunapotoa kipande ni njia mbili. Moja, kwanza kuhakikisha anayekuja kuchukua ni mtu mstahiki katika eneo husika, lakini la pili vile vile kukimu uwezo ambao tunao, kwamba katika eneo hili tuna uwezo wa kima hichi kutoa na kwengine kima hichi kutoa. Tukiangalia mifano tunaipata kutoka katika maeneo tofauti ambapo tunaweza tukakisia kwamba kuna nyumba 300 au tumeletewa ripoti kwamba kuna nyumba 300. Kwa hiyo tukifika katika sehemu ile tunaweza kukuta nyumba pengine zimezidi, zimekuwa 450. Kupata mafunzo sisi kwamba kesho yake au mwakani tuweze kuongeza idadi, na nyumba kama tunavyokuta na nyingine ziko katika kujengwa. Kwa hiyo watu katika idadi ile katika eneo lile linakuwa wameshazidi sasa. Kwa hiyo mwakani tunapata kujifunza kwamba pale tupeleke sasa 300 tupeleke 450. Na kuna maeneo mengine tunaweza tukaletewa ripoti kwamba kuna watu 1000 au kuna nyumba 1000, na tukaenda pale tukagawa vipande vyetu tukakuta nyumba zote tumezimaliza, kumbe ni nyumba 750. Sasa utakuta hicho tunachokifanya ni kwamba ndani yake tunajifunza tunapokwenda, sio kwamba tunazunguka tu, lakini tunajifunza ndani yake kwamba tunapata kujua kwamba eneo hili linahitajika kima fulani cha msaada, eneo hili kima fulani cha msaada. Na jingine kubwa zaidi na kwamba tunakwenda kuwakuta watu ambao pengine wazee sana, hawajiwezi katika kuziendesha familia zao, lakini pia tunakwenda kukuta wagonjwa na walemavu katika maeneo hayo ambao wanahitaji misaada kama hiyo, wajane vile vile wapo katika maeneo hayo. Uwezo wa kusema kwamba tutakimu watu wote inakuwa si rahisi, na ndio maana wito tunakuwa tunautoa kwamba watu waendelee kujitolea, watu waendelee kujitolea kuwapelekea watu misaada mbalimbali, kwa sababu wenye uwezo ni wachache kulinganisha na ambao hawana uwezo. Sasa tukiweza kumudu hilo, tutakuwa tutafikia pahala kujenga mbali ya kupata thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kujenga urafiki na kujenga imani na kujenga udugu kati ya sisi wanadamu, hususan sisi Waislamu. Kwa hiyo mwezi kama huu kutumia katika hali kama hizi ni kupata imani zaidi, ni kujaa imani zaidi. Kwa hiyo bila kujali mvua, bila kujali muda, bila kujali kwamba huna kipando, pengine unashuka katika sehemu ya mabonde kama Pemba inavyojulikana, na ukafanya kazi hiyo ukarudi umechoka, na saumu pamoja ambayo unakwenda nayo katika misafara hiyo, hili ni jambo kubwa. Na kitu ambacho tumekigundua mimi na wenzangu wote ambao tunakuwa katika msafara huu kwamba nguvu ya kutembea katika maeneo hayo wakati wa jua au wakati wa mvua na utelezi na mambo mengineyo chungu mzima na vijumba vilivyozunguka zunguka huku na huku, basi Mwenyezi Mungu atia nishati zaidi katika miili yetu na tunapata nguvu zaidi. Lakini tukirudi tunakuwa ni watu wenye furaha kutokana na kazi ambayo tumeifanya, na tunaporudi huwa tunasifiana kwamba leo tumefanya kazi nzuri. Kwa hiyo Ni jambo ambalo kwa kweli Mwenyezi Mungu amelitia nguvu, na tutaendelea kufanya hivyo inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Allahumma ja'alhu sayyiban nafi'an. Ya Rab, ijalie iwe mvua ya kheri katika nchi yetu tupate manufaa. Allahumma hiwalaina wala alaina. Ya Rabbi, isiwe mvua ya madhara. Tuko mkoani alhamdulillah, tumemaliza zoezi letu la tabarruat katika group hii ya Bopar Enterprises, na alhamdulillah kazi zimekwenda smooth kabisa, na mpaka sasa hivi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie sadaka zetu na amjalie mfadhili aliyetoa baraka katika kile alichokitoa, na ile dua ya malaika imfikie, dua ambayo malaika daiman huwa wanamwombea wenye kutoa, akasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Rab, mpe yule mwenye kutoa badala ya kile anachokitoa, lakini pia yule mwenye kuzuia maharibiko katika kile ambacho anazuia. Letu ni kutoa wito tu kwa ndugu zetu Waislamu ambao wanatushuhudia, wanatuona katika kila pahali, wawafikie wale walengwa au watu ambao hawana uwezo katika suala hili la sadaqat, ili na wao wapate kufaidika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Mwenyezi Mungu anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum. Sadaqati hizi ni moja katika juhudi ambayo inatakiwa Muislamu azifanye kuwafikishia wale ambao ni wahitaji. Tukitoka hapa mkoani, tunawashukuru wote wanaotutizama na tunawaombea kila la kheri. Ramadhani yenu iwe ya baraka. Taqabbalallahu minna wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أعطانا وأسقانا بيت المعمور وذنب المغفور وذنب بالقبول. اللهم اجعلنا بالبركة والصحة والعافية. اللهم عافنا واشفنا من الشاكرين ومن الشاهدين، ونشكر إليك الله على المسلمين، وحسبي الله ونعم المولى ونعم النصير. اللهم اغفر الميتين، اللهم يرحمهم، اللهم سكن ساكن أيقنة النعيم، اللهم يصرف عنا الظالم والحاسد يا رب العالمين. Tuepuke na shari, tupate kheri yetu kwa salama yetu na imani yetu jamii muslimina. Kila mja Waislamu Mungu atukubalia jambo ya kheri, tuombe kheri, tuepuke na maradhi ya Rabbil alamin, amin ya Rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nashkuru ilaika Allah wa ala almuslimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Jazakallah khair. Anaambia lazima ukamuone mzee Abdalla Ali, anaambia lazima nije Ali, nikaambia nitakwenda.
Na ni
Ali Nasri kanaambia nije nikuone.
narejea tena, narejea.
Ali kasema nije nikusalimie Ali.
Hai
Basi shamaliza, alhamdulillah.
hai, asante, nashukuru sana.
Basi haya, sawa, inshallah.
Mungu akujalie baraka na uzima wewe na watoto wako na jamii na kila mja Uislamu.
Amin, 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 amin.
Asante kunikumbuka na kunipatia.
Inshallah, inshallah,
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru subhanahu wa taala, nashukuru na wewe amekuleta hapa kutizama.
inshallah, inshallah.
Asante sana.
Haya, asante, asante bana.
Haya, asante, asante.
Tuonane inshallah.
Johnson. Tena sababu za kuogea sita. Na mafuta chupa sio chupa nne. Kuosha. Ni mchele funza nimebishikia garini. Kisu kitie kona yako. Sasa kana. Yes, don't understand.
It doesn't.
Hapa hapa. Hii.
Wamesahau wale. Hatujafika. Vizuri.
Karibuni jamani, hizo pesa zote bwana.
Habari za siku nyingi.
Wenyewe watu hapa.
Haya, inshallah baadaye.
Vipi hali?
Salama vipi, salama bwana.
Gari yako ya kuvuka ilikuwa PBA ngapi?
Gari si ulikuwa nayo wewe?
164.
Kuna
Mimi mwisho nikiendesha gari ya sare zao.
Naongea kidogo.
Namba ngapi?
Wewe mimi ni maji.
Ilikuwa 148.
Sasa sijui tena Mungu ilikuwa ni maji mimi.
Jamaa Masudi Mtende hapo 934.
Wewe wajua mwenyewe yote hayo kwa sababu wewe ndio ulikuwa ukinihangaisha mimi.
Nikuhangaisha?
Wazee kani kitako jamani. Jamani jipandikeni ndugu sababu wazee kae kitako.
Sasa huyu alikuwa konda wako, alikuwa nani?
Awe konda wangu.
Ah, conductor.
Alikuwa konda wangu kabisa.
Dereva wako.
Eh?
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu atuweke wenyewe na wazee wetu wahitimishe hitima njema kwa hera waliko kwa uwezo wake.
Amin ya Rab. Amin, amin. Nimefurahi kukuona tena.
Eh?
Allah akufanyie wepesi inshallah.
Atufanyie wepesi sote kwa pamoja inshallah.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Pamoja na wazee wetu walioshatangulia mbele ya haki.
Asante. Ya Rab, ya Rab.
Mwenyezi wangu samaha wote atusamehe na sisi wote kwa makosa yetu yote tuliyofanya.
Amen.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Mwenyezi Mungu mkubwa bwana.
Ah, kweli.
Si hapa.
Ah. Inshallah khair.
Rabi, nikumbushe tumpakilie godoro moja kule Unguja na busati moja aletewe.
Naam.
Mpe mzigo wake.
Mashaallah. Tabarakallah.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah, atupe baraka.
Amin ya Rab.
Na mzigo wako mwingine huwa wa sikukuu.
Barakallah.
Tuendelee na baraka na Mungu atusaidie maisha yetu yote kutoka katika dunia kwa uwezo wake.
Basi tupe dua.
Dua tutolewe mzee, maana mimi kusoma siwezi tena.
Al-Fatiha.
Tumpe dua na huyu mzee naye bwana, ndugu za kaka zake wote kwa uwezo wa Mungu pamoja na wazee wake tuwarehemu wote, na ndio raha, sababu wazee ndio watakaotupa baraka japo kwa akhera, lakini maisha yetu yatakwenda kwa uwezo wake subhanahu.
Bismillahirrahmanirrahim. Inshallah. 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 Amin. Amin. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
ربنا سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Sasa nilikuwa matata mimi kuendesha gari au sikuwa matata?
Ulikuwa nikwambia ondoka upesi hapo kanitafute mipira. Warudi tena. Warudi na basi.
Alikuwa anakusumbua sana huyo.
Ah, nisumbua. Alikuwa hodari sana, maana ilikuwa wenyewe tutateka maji kila pahala tena tukichukua maji. Hodari kweli.
Haya Mwajuma.
Alikuwa hodari sana si Nisalimie wazee.
Taonana. Haya. Haya, asante. Haya, asante, asante.
Mama mpe salamu sana.
Inshallah Mwajuma, inshallah.
Mama mpe salamu sana maana ilikuwa mimi nashughulikia kumpelekea maji kila siku kwa kiroba.
Haya, inshallah. Haya, inshallah.
Kila siku nampelekea maji. Mpe salamu sana.
Haya, inshallah.
Yupo lakini unaye mwenye Unguja.
Haya. Yupo Unguja. Mimi mwenyewe.
Mpelekee salamu sana wote.
Haya, inshallah. Haya, asante. Haya, asante.
Na huyo babu wake pia naye.
Haya, haya, inshallah. Haya basi.
Haya, wape salamu wote, salama eti hapa.
Asante.
Haya baba, asante.
Haya.
Amin.
Naam. Alaikum salam wa rahmatullah.
Imekaa vizuri sana.
Safi.
Amen.
La, mama si Ali.
Nzuri.
Ngoja atoke kwanza.
Khair, khair, khair.
Unajua kiwa mumia sema nini unajua? Mimi namdai. Elewa. Nasema namdai. Sungura.
Sungura baba.
Niko Pemba inshallah nikirudi Sheikh.
Chani Mkungu, ili kuwapatia na wao sadaka yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kuwafikia, iwasaidie katika harakati zao za maisha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya kumsamehe yeye dhambi zake, tangulia kila pale pana matatizo katika hali zake, amjengee afya katika kiwiliwili chake yeye na hali zake na jamii, sisi pamoja na wengineo wote Waislamu kwa jumla, iwe ni sababu ya kutuingiza katika radhi zake, atuingize katika pepo yake, atukutanishe katika kikao kama hiki akhira, katika pepo iliyoneemeka.
Kila wawili wawili. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Amin, amin. Ya Allah, ya Allah.
Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullah. Na mtusame kwa udhaifu wote ambao utakuwa umetokea.
Hapana, inshallah hizo moja kwa wawili. Inshallah. Moja wawili watagawana. Inshallah. Inshallah tuzidi kuombeana. Na leo tunasafiri inshallah, mtuombee dua tusafiri salama ili mwakani pia tufike tena inshallah.
Jazakumullahu khair.
Sherehe. Bwana Dr. Juma, wewe ukinibia shambani kwangu wewe. Ngezi ulikuwa ukinibia wewe. Sherehe na wewe garini. Ah, nenda kwa upande mkono. Nenda.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza tunatanguliza kukupeni pole kwa msiba ambao ulikufikieni kwa kijana Salim Posta, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hatukuwahi kuja kuzika, lakini dua zetu ziko pamoja nanyi. Na sisi tulio hai, Mwenyezi Mungu atupe siha na afya na husnul khatima ya Rabb. Tumekupitieni kama kawaida yetu tukiwa pamoja na Sheikh Said Nasir maarufu Bopa katika kutekeleza zile amejiwekea katika kupita katika kila misikiti kuwapa wazee wake chochote ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Sisi juu yetu ni kumtia moyo na kumwombea dua. Kazi hii ambayo ni kazi ngumu kwa kweli. Mshairi mmoja wa Kiarabu alikuwa akisema aljudu yuftiru waliqdamu qattalu, anasema laula almashaqqa lasada an-nasu kulluhum, kama si uchungu na tabu ya kufikia yale ambayo maamuzi mazuri mazuri, kila mmoja angekuwa na sifa duniani, angekuwa mtu mzuri. Lakini huwezi kuitwa mkarimu mpaka umege pande katika mali yako utoe. Huwezi kuitwa shujaa mpaka ujihatarishe maisha yako uwe mbele kule. Kwa hiyo Sheikh Saidi kwa upande huu alhamdulillah amejitahidi katika ukarimu aliokuwa nao, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana kama alivyokuwa yeye katika mwezi wa Ramadhani kuangalia hali za watu. Yeye anasema amewashukuru na zaidi tuombeane dua apate siha na afya. Kwa hiyo inshallah kama kuna yoyote kutoka kwenu, yeye ana moja mbili anataka kusema na ndugu zake, tumsikilize.
Salamu alaykum wa rahmatullahi. Kwanza watu wote hawa kamati au kuna wageni? Bwana kama sio wageni bila. Eh? Sio watu wa kamati au? Sio wa kamati. Basi wewe tusubiri pale kidogo. Mimi kidogo nimesikitishwa mara hii na Chinjamjawili. Sio nyinyi lakini watu wa Chinjamjawili. Na hawa mabwana ndio wamenizuia, lakini naambia mimi hatuna haja ya kwenda Chamjawili tena. Twende kwa watu wa kamati basi tuondoke. Kwa sababu mambo alionifanyia makubwa hayaelekei Waislamu mwezi wa Ramadhani kutufanyia. Kadi hizi zimefanywa feki, wamezileta watu. Kadi tano hizi. Tano hizi.
Umetengeza zao.
Wametengeza, wamekwenda kufanya photocopy, wameleta. Kwa hivyo toleeni salamu, tumesikitishwa sana. Na wanasema samaki akioza mmoja huoza wote. Kwa hivyo kamati ya msikiti ninayo, hapana tabu yote kama kawaida inshallah kwa uwezo wa Mungu. Lakini mwakani kama tuko hai basi tutapita njia tu hapa kidogo, watu wapate funzo na waambiwe, na mkitaka nitawachia moja ushahidi mtakaa naye, sio kadi zangu hizi.
Hizi tofauti sana.
Kwa hiyo tumesikitishwa, kila mmoja wetu hapa kasikitika, kila mmoja.
Si nyie tu, hata sisi masikitiko lazima tupate na kwa sababu
Basi hatukufurahi.
si tendo zuri.
Kwa hivyo kwa haya machache na sina la kusema, la mmoja asema
Akachukua kipindi Zanzibar pale. Nikamwambia ni kweli fadhila zako ziko pale pale, lakini tukuomba Sheikh Saidi kwamba hili ni funzo na sisi tutatoa mafunzo kwa hii jamii. Lakini bahati mbaya, kabla sijamzungumzia mimi na hatua tulokuelezea nyinyi mbele yake kwamba hili swala nimelifikisha na nimepeleka maombi, kwa bahati mbaya amelianza yeye mwenyewe kwamba kwa ule ukasirika wake ambalo aibu ambao tulioipata sisi na uchungu ambao tuliwatia wenzetu hao. Sasa lakini hata hivyo Sheikh Said tunakuomba ni kwamba kama nilivyokuomba mara ya mwanzo, hili swala tutalisimamia kulishughulikia rasmi habari hii, kwa sababu kuna kitu kimoja vile vile tunakuomba kwamba pengine hii Chanyamjeiri kuna maskini ambao maskini walio maskini sana, riski hii ambayo inayofika kutoka mikononi mwako kutokana na uwezo wako aliokujalia Mwenyezi Mungu, wanaomba dua na natamaa kwa Mwenyezi Mungu wengi anakubalia kukuombea wewe dua na kheri. Kwa hivyo kheri hii iliyo kwa hawa maskini wa dhalili, kwa sababu siku zote maskini anajua kali harika ni mbaya, ni mwepesi wa kujua shukrani, ni mwepesi wa kujua neema. Na hawa ambao walikuwa ambao akili hana na nini, wao hata ambao hawamo katika mfumo wa dini ni maudhi tu kwa kwao, hata anzi ya Mtume ni maudhi, ndio maudhi tu. Kwa hivyo hii chukulia kwamba ndio kawaida ya waliokuwa hawajui Uislamu, kazi yao ni maudhi na wafanya maudhi makubwa mpaka wale ambao ni yule Uislamu wenyewe wawe waingie uchungu ambao ulikuwa ambao kiasi na wao kutoa katika sehemu zao. Hii ni kawaida ya wanadamu.
Yako mauzi mengine pia pili. Siku zote ukija cha mjawiri hurumai. Wangu watu kikaa kitako Unguja nikawasikiliza. Mimi siamui peke yangu wala siwezi kufanya kazi peke yangu.
Sawa. Haya.
Lazima na washauri wote wakubwa wadogo. Na amiri mkuu wetu yuko Baba Mohamed na kiongozi wetu yuko hapa na wote wapo. Tukifika tutatizama,
Lakini tunaomba
tutashauriana. Mimi wanapenda kuwasikiliza wao, na ndio maana tuko pamoja mpaka leo.
kadri mtakavyo mingi imezungukwa ni miji mingi, kuna matatizo mengine haruhusu hata wachanja ile jamii ya mbali ile inakuja kufanya kwa mbali. Tuone sisi ushatutilia dhamana kwamba kamati yako unayo, lakini na sisi jamii inatuma, kuna maskini wakikosa nafasi hii.
Inshallah. Sheikh anihimiza wao.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير، اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
Haya, nafikiri kama sijakosa.
Zawadatumullahu taqwa, zawadatumullahu taqwa, zawadatumullah, wasta'dumullahu dinakum wa amanatakum wa khawatim amalakum. Zawadatumullahu taqwa, zadakumullahu taqwa, wa yaghfir dhanbakum, wa yaghfirullahu dhanbakum, wa yassir lakum, wa yassir lakum khairan, wa yassir lakum khairan ala kulli shay'in, wa yassir lakum khairan haythuma kuntum, wa yassir lakum khairan haythuma kuntum. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ij'alhu, Allahumma Allah ba'idhu min kulli bala'i, Allahumma ij'alhu, Allahumma ba'idhu min kulli bala'i, Allahumma ilhu min kulli bala'i, min kulli shari, min kulli hikdi, min kulli fitna, min kulli adui. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu alaihi wa sallam.
Haya, mkabidhi Sheikh. Namkabidhi Bwana Muhammad. Na hii hapa kadi moja watu wakae nayo feri na wapate machungu.
Twende basi. Pita sasa nikuone.
Pita utangulie.
Ndio nishafuatanishwa na wewe tena.
Nenda naye.
Asante. Amiri kashaanza.
Unaanza wewe.
Inshallah kwa idhini ya Mungu mimi natoka sasa hivi.
Haya bwana.
Inshallah tuko eneo la wapi hapa? Waitaje hapa? Hapa sehemu za Kazole inshallah.
Amiri anaanza sehemu za Kazole, shehia ya Matetema. Amiri mkuu bado hajatoka, yuko kwenye matayarisho inshallah.
Ngojeni mwambie nani Farahani.
Ndogo
Mwaka Farahani jamani. Mwakilishi wake.
Ndio Mwaka Farahani.
Karatasi zinanichanganya.
Haya.
Nipe mia sasa nakuchanganya kwa moja.
Mtie tiki.
Sijajua kundi gani, halafu ya ile makundi siku yangu.
Tatu Mwadini.
Hapo hapo tatu hajafika. Yuko Mahonda mwanao. Ah, yuko Mahonda.
Ngoja kwanza, ngoja majibu mazuri.
Kwake.
Tuna uwezo wa kumpata.
Yuko Mahonda huyo.
Yuko Mahonda.
Yuko hapa hapa. Ah, huyo bibi nyumbani kwake.
Yuko hapa huyo mtoto wake ndio yuko Mahonda.
Sio mbali nyumbani kwake.
Si mbali.
Sana. Basi tunaweza tukamfuata.
Hebu tia kitoja huku pembeni tunawafuata.
Na huyo nani bi tatu?
Kiduara. Tatu.
Ameasedi.
Kama simu.
Mpe huyu anakaa hapo jirani yake.
Anatiwa tiki huyo.
Jirani yake huyo.
Unakusanya majina hayo.
Ah, huyo shehe huyo ndo aloniambia nitamkamata.
Haya.
Ah, ya ameasedi.
Mbaya Makame Makame.
Mbaya Makame Makame.
Mbaya Makame Mkombe.
Yuko
Mbaya Makame Mkombe.
Mkombe. Sie kwetu limekuja Makame Makame.
Sio Makame Makame. Hapo kuna
imeandikwa Mbaya Makame Makame.
Hapa weka mbele mkombe.
Kuna
Yeye yuko wapi?
yeye huyu yuko mpakani karibu na Mfenisingi.
Hajaja hapa.
Hajaja hapa sasa, hajafika.
Oh.
Niliwataka lakini mtu mzima. Sasa mwakilishi wake mimi sana.
Na hao watakuwa nyumba yake hamjui. Nyumba.
Anajulikana nyumba yake. Wewe unaijua?
Nyie mnajua.
Mimi sijui, lakini shehe anaijua.
Kwa sababu wenyewe tunakuwa katika gari. Sasa
Kwa jina naitwa Hamis Makame Ali, sheha wa shehia ya Kwagube. Mimi niseme natoa shukrani zangu zote kwa za dhati kabisa kwa msaada huu ambao kwamba tumeletewa, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie ufadhili wetu azidi kutukumbuka, kwa sababu shehia zetu ni shehia zenye watoto mayatima, zenye wajane na pia zina watu wenye mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo ninachokiomba kwa wafadhili, Mwenyezi Mungu awatie moyo ili watusaidie hili na jinginelo. Kwa vile mimi ni sheha wa shehia Kwagube, lakini pia nina kaimu shehia Matetema. Kwa hiyo shehia zetu mbili hizi zote tunaomba Mwenyezi Mungu huyu mfadhili wetu amtie nguvu. Leo katuletea hichi hapa, lakini inshallah mwakani kwa uwezo wa Mungu ampe uwezo zaidi ili tuone tunafarijika, kwa sababu unapomsaidia yatima mmoja na Mwenyezi Mungu atakunyanyulia daraja. Kwa hiyo kama alivyosema Mwenyezi Mungu, toeni ni kuzidisheni baraka. Na sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu mfadhili wetu huyu asisahau kwamba kwa fariji mayatima na wajane. Haidhuru tunao walemavu hapa ambao kwamba hawajiwezi. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mfadhili wetu huyu. Mwenyezi Mungu ambariki, azidi kumpa uwezo inshallah aweze kutukumbuka zaidi. Baada ya kusema hayo, inshallah natoa shukrani zangu za dhati. Sina zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu tunamwombea dua zaidi inshallah.
Karibu mheshimiwa.
Kamati ya sadaka jamani.
Ndio kutoa funzo ama darasa hasa kwa Waislamu. Na msafara wa Mheshimiwa Rais ndio umefika hapa, na punde hapa Mheshimiwa Rais atakuwa akishuka hapa kuja kushuhudia. Baada ya hapo taratibu zingine pia zikitayari. Mkuu wa mkoa anasogea katika gari kumpokea Mheshimiwa Rais kabisa kuja katika eneo ambalo ametengwa. Awali pia walikuwa wameshuhudia meza ambayo imekaa baadhi ya vitu ambavyo ni sadaka vimetolewa ama vinatarajiwa kutolewa hapa kwa wananchi mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Unguja, kwa wale ambao wanafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia website ya pale. Karibu sana ambao wanafuatilia matangazo, tupo mkoa wa Kaskazini Unguja katika tamasha la Ramadhani iliyoandaliwa na mkoa leo likihitimishwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais pale Ikulu ya Zanzibar. Moja kwa matangazo pia lakini ulinzi wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais huyo amekwisha shuka katika gari yake.
Kaskazini Unguja oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mmefurahi hamjafurahi? Mmemuona? Ndiye anapendeza hapendezi? Hebu nyanyueni mikono kidogo kusema kwamba mmefurahi na anapendeza Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mliopo na vyama vingine, wajumbe wa kamati kuu, katibu wa chama, wananchi wenzangu ambao mmekuja hapa kwa ajili ya shughuli yetu hii fupi ya sasa kama ya dakika 10 tu. Mheshimiwa Rais, karibu sana Mahonda katika uwanja wa Misuka. Mahali hapa leo hii tumepanga kufanya shughuli mbili. Shughuli ya kwanza ndiyo hii hapa fupi sana, shughuli ambayo utakuja kuzindua utoaji wa sadaka kwa wananchi, na utoaji huu wa sadaka unatokana na wafanya biashara wetu mbalimbali walioguswa na jitihada zako mbalimbali unazozifanya za kuwajali wananchi wako na kujishusha karibu na mahali walipo. Kwa hiyo kwa kujali hilo, wao pia wakasema wanaunga mkono jitihada zako hizo, wakaamua kuja kutoa sadaka kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Rais, utoaji huu wa sadaka sio pekee, yako maeneo mengine pia sadaka zinaendelea kutolewa, lakini huu umefanywa rasmi kwa sababu ya wewe mwenyewe kuja kutia baraka kwenye jambo hili, na kweli baraka imepatikana, maana hata mvua pia imepatikana leo. Jana tulikuwa na jua kali toka tulipoanza tamasha hili. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo na kwa sababu hali ya hewa kama tunavyoiona tusitumie muda mrefu sana, niseme tu kwamba tuna kaya wastani wa 2619. Kaya hizo zimejumuisha makundi 7 ya wananchi. Kundi la kwanza ni wale ambao wenye uhitaji, kwa maana wanaoishi na hali ya umasikini. Kundi la pili ni wale wanaoishi na hali ya umasikini lakini pia wana changamoto ya ziada ya ulemavu. Kundi la tatu ni wale wanaoishi na hali ya umasikini lakini pia wamepoteza wazazi wao kwa vile wanaishi katika hali ya uyatima. Kundi la nne ni wanaoishi na umasikini lakini wameachwa au wamepoteza waume zao, kwa hiyo ni wajane. Kundi la tano la wananchi hawa, mheshimiwa, ni wale wazee wetu ambao pia nao wanaishi katika hali ya umasikini. Kundi la sita ni walimu wetu wa madrasa zote za mkoa wa Kaskazini Unguja ambazo ni 473 kwa hesabu ya awali, na kundi la saba ni maimamu wetu wa misikiti yote ya mkoa huu ambapo kwa hesabu ya kwanza ya awali ni 452. Mheshimiwa Rais, katika hali hiyo tumeomba angalau wewe utusaidie au tuelekeze na uanze kutoa sadaka hii kwa watu walau 10 kwa niaba ya wengine ikiyumkini. Na watu hao yako, naomba nianze kabla ya kukupa wewe yule Mmoja aje awakilishe watoaji. Majina nao yataje huko huko. Kwanza kwa kufanya kazi yetu hii ya kukabidhi sadaka hizi kwa mfano, na baadaye wengine wataendelea kwa utaratibu. Niwaombe muwe na subra kidogo, dakika mbili tatu tu, ili zoezi letu liendelee. Karibu tafadhali, upite hapa mbele utoe. Njoo huku.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa kwa salama na amani, tukawa afya wazima wa afya. Mimi sitaki niseme mingi. Tumefanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu tuna ushirikiano mkubwa na serikali yetu na serikali sikivu, ndio maana tukaamua kufanya hivi. Nafikiri tulikuwa Pemba kwa muda wa siku 6 kwa ajili ya kazi hii, na tumerudi Jumapili, tukaamua na sasa hivi tuje Zanzibar, mkoa wa Kaskazini, tumpe sapoti ndugu yetu Mheshimiwa Ayubu, kwa sababu Mheshimiwa, serikali inatupa heshima kubwa, inatuheshimu kwa kila kitu tunachoomba, inatusaidia. Kwa hiyo tukaamua tufanye haya. Kwa haya machache sitaki niseme sana, asanteni sana.
Asante sana, tunakushukuru sana
Asante. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi naitwa Hamisi Saidi Haji, ni mkazi wa Kitope, natoka Kaskazini B, shehia ya Mbaleni, na nashukuru alhamdulillahi Mheshimiwa kwa kutujalia Allah kukuwezesha ukatukumbuka kama hivi. Alhamdulillah ala kuli hali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah akuwekee na akudumishe na akujalie kila la kheri, na pia Mwenyezi Mungu akujalie akupe mafanikio mema duniani na akhera. Alhamdulillah, jazakallahu khair.
na kukabidhi, umeshakabidhi. Sasa tulikuwa tunaomba maneno yako ya nasaha, maelekezo na miongozo ili kuweza kuendelea kazi hii uliyotutuma katika mkoa huu kama ambavyo unatuelekeza kila siku. Mheshimiwa Rais, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu zangu viongozi mlioko hapa na ndugu wananchi nyote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimesimama kutoa neno la shukurani kwa niaba yenu kuwashukuru ndugu zetu waliotoa sadaka hii. Mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio mwezi wa kutoa, na wao wameitikia wito wetu wa kuwasaidia ndugu zetu wenye uwezo mdogo. Kwa hivyo leo tuko hapa tunashuhudia kundi kubwa kama hili linapata sadaka. Sisi hatuna zaidi ya kusema asanteni sana kwa ndugu zetu mliojitolea kuwasaidia wananchi wenzenu ambao hawana uwezo.
Kwa hivyo natambua kwamba kuna kazi kubwa ya kugawa hizi sadaka na watu wako wengi hapa, itachukua muda, na vile vile hali ya hewa haiko rafiki sana upande wetu. Kwa hivyo nisirefushe maneno, niseme tu kwamba nimefurahi mimi mwenyewe kuhudhuria hapa na nashukuru sana tena sana kwamba serikali ilitoa wito kwa wafanyabiashara na watu wengine mbalimbali wasio kwa wafanyabiashara vile vile kwamba tuwasaidie ndugu zetu katika kipindi hichi. Mwitikio umekuwa mzuri. Nimetoka Pemba, kusini na kaskazini, kote watu wametoa vizuri. Leo tuko hapa na kabla ya hapa nilikuwa mjini, watu wametoa vile vile. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tunawashukuru sana. Jukumu letu lilobaki sisi viongozi na nyinyi wananchi, tuwaombee dua wa ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awape uwezo mkubwa zaidi, ili na mwakani watupe kikubwa kuliko hichi, na inshallah kila siku ya Mungu inapokwenda, basi wale wanaofaidika nao wawe wengi zaidi. Kwa hivyo leo nimefurahi kuona umati mkubwa ambao unaweza kupata sadaka hii, na kwa maana hiyo nashukuru ndugu zetu wamepokea wito wetu na wamefanya kazi hii vizuri. Niwashukuru viongozi wa mkoa na wilaya kwa kuratibu vizuri zoezi hili. Hapa tumepata funzo kwamba ndani ya jamii yetu kuna makundi mengi. Kuna sehemu nyingine tumetoa kwa walemavu, mayatima, wajane. Hapa wamewakumbuka mpaka watu wa madrasa, mpaka maimamu. Alhamdulillah, hivi ndio inavyotakiwa iwe. Kwa hivyo na kwingine tujifunze, tusiwasahau walimu wetu wa madrasa, tusiwasahau maimamu wetu, tusisahau wote wanyonge katika jamii zetu. Inshallah mambo haya yakiendelea, basi na jamii nayo itapata furaha. Kwa hiyo haitakuwa tu wenye nacho, wenye nacho na wasio nacho, sote tupate chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ndio grupu yangu. Kuna lini tunasema wako mpaka Ijumaa wako
Leo alikuwa nataka nipe, lakini kidogo mambo yamebadilika.
leo ratiba imetusonga.